Kitabu kile cha Habakuki sura ni ile ya 3 na ule mstari wa 2. Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katika ghadhabu yako kumbuka rehema. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Amen. Kwa wiki hii Mungu ametupa, tutajifunza kichwa kinachosema maombi ni ufunguo unaoleta mabadiliko. Maombi ni ufunguo unaoleta mabadiliko. Najua watu tumekuwa tukiomba, lakini kuna level au kuna ngazi ya maombi ambayo ni ufunguo unaotakiwa kuleta udhihirisho wa Mungu, kuleta mabadiliko hasa katika ulimwengu tunaoishi leo. Habakuki amefikia mahali pakuwa na maombi haya. Ukisoma ile sura ya kwanza unaona habari za Habakuki akiwa analalamika mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, nitalia hata lini? Unaniachilia kutazama uovu huu hata lini? Sheria imepotea na wewe umekaa kimya, hautaki kuokoa. Anamweleza Mungu malalamiko au malaumu au mashutumu magumu sana. Lakini hatuoni Mungu akijibu malalamiko ya Habakuki. Na Mungu anamwambia Habakuki kwenye ile sura ya 2, anamwambia Habakuki, ninachotaka, kuna ndoto nimeachilia, na hiyo ndoto iko ndani yako, na ili hiyo ndoto ilete matokeo lazima utafute uso wa Bwana ili hiyo ndoto iweze kuwa wazi ulimwengu wa roho, na kila anayesoma aweze kuifahamu. Ndipo tunaona maombi ya Habakuki. Habakuki anajiona alivyo mpungufu na amefika mahali pa kusema, Ee Bwana, katika hasira yako kumbuka rehema. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Usipojiuliza mimi na wewe, kwa nini tuombe? Kwa nini tunatakiwa kutafuta uso wa Bwana? Hatuwezi kusimama mahali Mungu alipopakusudia. Na tunafahamu ya kwamba wale wasomaji wa Biblia, Mungu alipomuumba mwanadamu, maandiko yanatuonyesha mwanadamu aliwekwa kwenye nafasi. Kwenye ile sura ya kwanza ameeleza vizuri, na sura ya pili kwenye kitabu cha Mwanzo amefafanua vizuri. Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu, halafu akaumba kwanza, alitangulia kuumba ulimwengu, dunia, halafu akachagua mahali pazuri ambako Mungu aliona ni vyema, akachagua bustani ya Eden. Halafu Biblia inasema akaweka kila kitu chema ndani. Halafu maandiko yanatueleza vizuri, akamleta mwanadamu baada ya kumuumba, akamkabidhi kwenye ile bustani, halafu akamwambia utawale. Tena akasema vitu vyote, sio vichache, vitu vyote. Alikuwa na maana nguvu inayohusu ulimwengu wa roho. Akasema utawale mpaka bahari, utawale mpaka samaki. Akamweka ndani mwanadamu akiwa na ukamilifu wa kila kitu. Alikuwa hana uhitaji wa kuomba, alikuwa hana uhitaji wa kumtafuta Mungu, na kulikuwa hakuna kumtafuta Mungu. Mwanadamu alikuwa shirika na Mungu. Maandiko yanatuonyesha vizuri, napoweka msingi wangu vizuri. Adamu alikuwa rafiki mzuri na Mungu, alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, uchumi wake ulikaa vizuri, hakuna kitu Adamu alipungukiwa, maana Mungu alimweka hivyo. Hata kifo kilipelekwa mbali. Ukisoma wale walioishi kabla ya sasa, waliishi miaka mingi sana, kina Nuhu, kina Ibrahim, miaka yao ilikuwa ni mingi sana.
Kwa sababu ya muda siwezi kuchambua sasa, lakini najua unaelewa. Kabla ya anguko kulikuwa na maisha mengine na mfumo mwingine ambao ulimfanya mwanadamu na Mungu wawe marafiki wa karibu wenye kupendana sana. Na ndio maana maandiko yanatuonyesha kwenye ile sura ya 3 kitabu cha Mwanzo kwamba dhambi ilipoingia duniani, Mungu anaangalia kwamba mfumo aliouweka wa kumstawisha mwanadamu, wa kumstarehesha mwanadamu, wa kumfanikisha mwanadamu umebomolewa, umeondolewa. Na ndio maana tunaona Biblia inasema ya kwamba Mungu alipokuja bustanini asimkute Adamu, maana alikuwa amezoea kukaa naye. Biblia inasema kila jua kupunga alikuwa amezoea kukaa na Mungu. Mungu alikuwa hakai mbinguni, alikuwa anashuka kila jioni, anaenda kwenye bustani, ana fahari kubwa mbinguni, lakini mwanadamu alikuwa ni fahari yake iliyokamata moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anamwangalia Adamu, anasikia raha, anasema hey, Adamu mbinguni hakukaliki, acha nishuke niende duniani nikakae na mwanadamu, acha nikakae naye. Uhu. Hivi mama, unasikia raha mume wako, wale tulioolewa mpo? Si unasikia raha siku baba akija mume wako akakwambia, mke wangu, nimeona ni vyema muda huu nije nikae na wewe. Unajisikiaje? Waliopinda kidogo ndio wanasemaga, kwani huna kazi? Kwani huna kazi? Unakaa na mimi umeniona leo. Lakini wanaoelewa maisha ya bustanini anasema, mume wangu, nami nasikia vizuri kwamba umekuja ukae na mimi kwa muda huu kidogo, nami naamini Bwana atakutunzia kazi zako, atakulindia kazi zako. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaona vyema, alikuwa anasikia vizuri. Wanasalimiana na Adamu, wanaongea bustanini. Hayo ni maisha kabla ya dhambi. Anguko lilipoingia kwenye sura ya 3, Mungu anashuka, anakosa ule upendo, anakosa ile nafasi. Ndipo mstari wa 9 kwenye sura ya 3 anamuuliza Adamu, uko wapi? Anamuuliza Adamu, umeenda wapi? Mwenzio sijazoea kukaa peke yangu, mwenzio nilizoea upendo wako, mwenzio nilikuwa na mahusiano na wewe. Adamu, umeenda wapi Adamu? Adamu anamwambia Mungu, nimesikia sauti yako nikajificha. Hapo ndiko mwanadamu alikopoteza nafasi. Sikiliza nikuambie, Mungu akasema sitakubali. Ukisoma maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaenda mbinguni akasema nimkatilie mbali mwanadamu niliyemuumba kwa mfano na kwa sura yangu. Akasema la hasha. Biblia inasema akazunguka kule mbinguni akisema, jamani, huu ni wito, ni mtume nani aende duniani? Nani akaniregeshe mahusiano yangu na mwanadamu? Nilizoea kukaa kwenye moyo wake, lakini sasa moyo wake amenifukuza, ameniondoa baada ya kuliacha agizo. Nani aende akanirudishie? Malaika wakachungulia wakamkuta Aisiana mle amebeba furushi la mzigo, amebeba furushi la dhambi. Akaangalia akasema, Mungu anapita, sema jamani, nani aende? Malaika walipomwona Mungu anapita wakasema, si tuko bize, hatujazoea kwenda kupambana na dhambi kule duniani. Unajua, wakaendelea kuinama, mtakatifu, mtakatifu, alafu anamwangalia amepita, maana tuko bize, mtakatifu, hakuna mtu anayetaka. Malaika hapendi kuja kupambana na dhambi. Akaenda kwa wale maserafi, wale wanaotupa taji zao, jamani, ni mtume nani? Na wenyewe wakajifanya wako bize, mtakatifu, mtakatifu, hey, ameondoka, mtakatifu, mtakatifu, hivi amepita, mimi siendi duniani, mtakatifu, mtakatifu. Hakuna aliyekubali kuacha utukufu kuja kupambana na dhambi, kumrudisha mwanadamu. Biblia inasema akaonekana mfano wa mwana kondoo, akaja akafungua kile kitabu, akazivunja muhuri, akasema, Bwana, mimi nitakwenda. Na Yesu Kristo alipokuja akarudisha, akarekebisha mfumo wa mwanadamu kukaa na Mungu tena, wa mwanadamu kumwabudu Mungu tena. Ndipo Akaamua kusema kwenye hii Mathayo 7 na ule mstari wa 7, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mfumo ukabadilika. Kwanza kulikuwa hakuna kuomba. Baada ya anguko inabidi mwanadamu aombe ili arudishe nafasi yake na Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 9, alafu tuangalie kuanzia mstari wa 11 pale. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kuupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili. Mstari wa 14 wa mwisho. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Anasema itasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Walimwabudu kupitia damu, na maandiko yanasema walitumia damu za mbuzi, damu za mafahali. Lakini Yesu anakuja kurekebisha mfumo ili tukiomba kwenye madhabahu yake tuweze kupokea, tukitafuta tuweze kuona, tukibisha tuweze kufunguliwa. Kwa hiyo Yesu anakuja anasema, basi akiisha kuja kuhani mkuu wa mambo mema kwa hema iliyo kamilifu isiyofanyika kwa mikono, na maandiko yanasema aliitoa nafsi yake mwenyewe. Ndio maana nikakwambia ni wewe utakayesimama kuomba wiki hii kwa Mungu, mbingu zikusikie wewe. Anasema akiisha kuitoa nafsi yake mwenyewe, alafu anasema akatoa damu. Mahali popote panakotamkwa kuhani, maana yake pana madhabahu, na kama pana madhabahu, maana yake sadaka inahusika. Ndio maana tunaona hapa hajaachanishwa na sadaka ya damu. Lakini ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 9 na wa 10, anasema basi ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Huyu ni kuhani anayejitambulisha, alafu anatambulisha makuhani walioko chini yake. Mchungaji ni mkuhani wa cheo, lakini sisi ni makuhani wa nafasi. Mchungaji ana nafasi na ana cheo. Sisi hatuna cheo ila tuna nafasi. Sisi tuna nafasi. Ni sawa na mchungaji asimame hapa anasema, jamani, mkitaka kupata huduma ofisi yangu ni hii. Kuna mwinjilisti, kuna parishweka, kuna wazee wa kanisa, yuko muhasibu. Hiyo ndio ofisi ya mchungaji. Kama unataka kupata huduma za kichungaji, hii ndiyo ofisi yangu. Kwa nini Yesu anatambulishwa? Kwa sababu ziko madhabahu nyingine na wako makuhani wengine wasiotokana na Mungu aliye hai. Na wiki hii lazima hao wasarende na kuinua mikono yao juu kwamba yuko kuhani mkuu ambaye ni Kristo Yesu, ambaye amekuja kuregesha mfumo wa sisi kupata mabadiliko. Halo. Hey, kama umekopa unatakiwa ufanye kazi ulipe.
Kama ukisamehewa ni kwa rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madeni ya dhambi tunayodaiwa, damu ya Yesu ilishalipa. Ni kiasi cha kuchukua hatua na kusema najua Yesu, damu yako imelipa, kwa hiyo sasa nataka kusamehewa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hiyo hasira aliyotupwa nayo kutoka juu, maandiko yanasema nimemuona shetani akianguka kama umeme. Biblia inasema kwenye huu mstari wa 7:17 akasema nitaenda juu ya mchanga wa bahari, nikae hapo ufukweni, alafu nitapambana na uzao wa mwanamke. Ndio maana tunatakiwa kuomba. Mwanaume usifikiri uko salama, wewe ni uzao wangu. Mmeniakazia macho, ngoja niangalie huko. Ni uzao wa mwanamke. Kwa hiyo nisikilize, anaposema nitapambana na uzao wako, kile kitabu cha Ufunuo 12 kwa upana wake kimefafanua habari ya kanisa na habari ya mwanamke kama mwanamke na habari ya mwanamke kama kanisa. Yesu Kristo ainuliwe. Kwa hiyo anasema ndio mumenishinda huko, lakini nitaenda juu ya mchanga wa bahari, nisubirie watoto wenu wakija kupunga hewa, nisubirie watoto wenu wakati wanatafuta elimu, wakati wanatafuta maisha, wakati wanatafuta maadili, wakati wanatafuta kazi, wakati wanatafuta afya. Naenda kukaa juu ya mchanga wa bahari, niwasubirie hapo. Sikiliza, maandiko yanatuambia alipoona hana jinsi, akarudi na yeye kutafuta mfumo, akaanza kutafuta damu ili ajenge na yeye madhabahu, maana hakuna ibada yoyote chini ya jua pasipo madhabahu. Niko sawa? Hakuna ibada yoyote bila madhabahu. Hiyo sio ibada, iwe ya mashetani, iwe ya Mungu aliye hai. Ndio maana kuna madhabahu mbele yetu, hata kama haijajengwa kama hii, lakini ikifika saa ya ibada watu huwa wanaweka mahali wakfu, alafu ibada inaendelea. Sasa akajua sina, kwa hiyo akaanza vita, akaenda akaitafuta damu ya Kaini. Kaini na Habel Kaini alimuinukia ndugu yake Habel akamuua kanisani. Maana yake ilikuwa kipindi cha kutoa sadaka, maana yake walikuwa kwenye ibada. Biblia inasema Kaini akamuinukia ndugu yake Habil, alafu kwa sababu ya kumuonea wivu, lakini sio kwa wivu tu, kwa sababu yule joka alienda juu ya mchanga wa bahari na anapambana na uzao wa mwanamke. Angalia, hakwenda kuua mwingine, aliua mwanaume. Kaini akamuinukia ndugu yake kwa sababu tu alipata kibali machoni pa Mungu. Kuna vitu vingi sana vinatokea ndani ya kanisa kwa sababu tu shetani anapambana na uzao wa mwanamke. Hapa tumekaa, lakini kuna watu wanaoneana wivu, kuna watu wanang'atiana vidole, kuna watu wanasema lini hiyo gari yake itapata ajali, kuna watu wanasema lini atapoteza kazi, kuna watu wanasema lini hiyo ndoa itavunjika. Na kuambia Yesu amekalia kiti, yeye ni kuhani mkuu. Hakuna ndoa inayovunjika, hakuna kazi inayoisha. Hakuna ndoa inavunjika. Utasema mama, mbona zinavunjika? Nimemwomba Mungu kwa kipindi Mungu amenipa kutumika, isiwepo ndoa itakayovunjika kwa wewe uliyesikia neno hili ninalolisema hapa. Sio ushuhuda ndoa kuvunjika. Ndoa zikivunjika, tumeuza kizazi, tumeuza uzao. Na imefika huo mahali watu hawaoni tatizo. Tutachambua huyu ndiye aliyekuja kupambana na uzao. Ndiyo hiyo Mwanzo sura ya 3, aliingia bustanini kwa mwanamke yule joka.
Anapambana na uzao. Leo tunaona watu wanaachana kirahisi tu. Nani amekuambia ni rahisi namna hiyo? Watu wakipita kwenye mapito hawakimbilii kwenye madhabahu ya Mungu, ila shetani ameachilia kiburi ambacho wiki hii tutakichambua na Mungu atakishusha chini. Atakishusha chini. Yaani mtu anaona ni rahisi. Alimuingilia mwanaume, mwanamke. Mwanamke hakuonyesha kukaa kwenye nafasi yake. Adam na yeye akavurugwa. Alipovurugwa hakusimama kwenye ukuhani, akasema ni huyu mwanamke. Shetani amevuruga. Mama anasema naweza kuishi bila wewe. Na baba anasema wanawake wengi wazuri wapo, sio wewe. Nakwambia mimi ndio original yako mzee. Yaani utazunguka huko, ukizunguka unanikuta niko hapa. Hamna mtu kwenda kwao. Hatubebi rambo wala kibegi. Hakuna mtu kuondoka. Tutakula mchicha na uji, tutakula mtama na maji, sura zetu zinang'aa. Ukinizidia nisikilize na kusakasia huku unapigwa randa. Hey. Kuna msemeno mkubwa Yesu anao. Walisema Yesu ni fundi seremala, si tuwapelekee au waume zetu na wake zetu, upigwe randa. Hata kama ulikaa randa ikipita unanyoka, unakaa sawa. Tatizo hatujui mahali pa kuwapeleka. Amesema ombeni nanyi mtapewa. Tuwalete huku wapigwe randa. Kazi ya msalaba iko hai. Mshangilie Bwana. Yesu alikufa na amefufuka. Ameniona, ameniona. Kwa Yesu kuna raha namna hii. Mapresha tunayaruhusu yanakuja. Baba nani anatembea na nani? Huyo ni eboebo, tumwambie huyo ni eboebo, mwisho saa 6. Simama tumshukuru Mungu. Hebu tuinue mikono yetu juu. Tunapofika saa ya Mungu, kusarenda kwangu ni muhimu. Kusarenda kwako ni muhimu. Maana unasema tusipoomba ni dhambi. Kuna vitu tumetegemea akili zetu. Kuna vitu tumetegemea nguvu zetu. Na Bwana tumefika mahali tumekwama. Watoto wetu wamekwama, ndoa zetu zimekwama, kazi zetu zimekwama, biashara zetu zimekwama, afya zetu zimekwama. Kanisa lako e Bwana, taifa letu e Bwana, mkoa wetu e Bwana, kuna vitu vimekwama. Mungu Roho Mtakatifu, tunakusihi mbele ya msalaba na chini ya msalaba wa Yesu Kristo. Ee Bwana, tumekuja kwako. Tafadhali Mungu, katika hasira yako, ikiwa kuna jambo lolote limekukasirisha kwa ajili yetu e Bwana, ndani ya usharika huu, ndani ya familia zetu na koo zetu e Bwana, mahali tunakofanyia kazi, mahali tuliko na miradi yetu, mahali tuliko na uzao wetu e Bwana, ikiwa kuna jambo limeleta hasira yako na kukughadhabisha e Bwana, hiyo damu ya kunyunyizwa inanena mema, na iachilia hiyo damu inayonena mema e Bwana juu ya kila ubaya ambao adui ameachilia kwenye maisha yetu na kanisa lako. Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba msaada wako. Tunaomba msaada wako tafadhali. Amsha roho zetu kwa upya Bwana. Ifufue kazi yako ndani ya miaka hii. Fufua ndani ya mama huyu, fufua ndani ya baba, fufua ndani ya kanisa lako kwenye madhabahu hii, fufua kazi yako kwenye waimbaji, fufua kazi yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen.